Katika uzinduzi wa mipango maalum ya kusambaza vifaa vya afya katika kaunti ya Kilifi, Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro alisema kaunti hiyo ina matumaini ya kuboresha huduma za matibabu ya ugonjwa wa saratani mwaka ujao, huku akilisifu bunge la kaunti ya Kilifi kwa kuweka bajeti kubwa katika sekta ya afya.
Sisi kama kaunti ya Kilifi ndio tumeweka bajeti kubwa ya afya katika Kenya nzima, lakini bado mlivyosikia hazitoshi. Ndio mtasikia bado hapa dawa hii hakuna, pale dawa hii hakuna. Kwa hivyo mkiona MCAs vile amesema Mheshimiwa Kea, mwambie kwamba mambo ya afya lazima waweke pesa. Tunataka tuwe na vifaa, hatutaki. Nataka mwaka ujao, Mungu akipenda, mambo ya kansa, ya kujua uvumbuzi wa kansa na matibabu yafanywe hapa Kilifi.
Afisa mkuu wa idara ya afya katika kaunti hiyo, David Mulewa, alisema mbali na kuzindua mipango utakaosaidia katika usambazaji wa madawa katika sehemu mbalimbali za kaunti, serikali itahakikisha idara ya afya katika kaunti hiyo inatenga bajeti ya kununulia madawa kwa wakati ufaao.
Now we've gone a step further. Not only are launching a truck that will ensure equitable and timely distribution of drugs to our facilities, but also these ladies and gentlemen here will ensure that quantification, budgeting for drugs is done properly and timely.
Kwa upande wake, mjumbe wa shirika moja kutoka Slovakia, Charlotte Marie, alisema watashirikiana na idara ya afya katika kutekeleza mipango, akisema wametoa misaada ya mashini ya ECG almaarufu electrocardiogram machine kuboresha huduma za afya katika sehemu hiyo.
So why we are here today to donate these three ECG machines, which will be able to be supported by this technology. So once you get the output from the ECG machine, you are able to be diagnosed.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.